Ubingwa huo ni wa 9 katika historia ya timu hiyo kwenye mchezo wa mpira wa kikapu Zanzibar tangu kuanzishwa kwa timu hiyo mwaka 1994. Akizungumza katika hafla ya utoaji wa zawadi hizo, katibu wa Baraza la Michezo Zanzibar, Maalim Hamis Ali Mzee, amesema ni hatua kubwa ya kipekee iliyofikiwa na timu hiyo katika mafanikio ya mchezo wa kikapu na kuahidi kuwa Baraza la Michezo litaendelea kushirikiana vyema na vilabu vya michezo.
Nimeifahamu na yale yote ambayo mmeeleza nimeyazingatia na nitachukua. Kubwa labda nikupongezeni kwamba hamkukaa tu, lakini maneno ya sasa mmechakarika, mmeweza kuwaunganisha watu wote wa Stone Town, wafanyabiashara, wafadhili, wahisani. Kama alivyosema mlezi hapa, ili litakuja na litasimama vyema, hata watu wa diaspora kule wataweza kukupeni support ikiwa swala la nidhamu litakuwa iko mbele. Swala la nidhamu ni priority number one, discipline ni kitu number one. Halafu mambo mengine yote ukiwa na discipline, timu itaendelea kuwa washindi, si kwa mara hii tu, itaendelea kuwa washindi kwa muda mrefu.
Naye mwenyekiti wa timu hiyo Islam Ahmed amesema siri kubwa ya mafanikio ya timu hiyo ni kuendeleza kudumisha nidhamu ya mchezo pindi wakiwa katika ushiriki wa mashindano hayo.
Hayatokuja haya kwangu mie kufuata huyu bwana na kumkera, ikiwa huu mchezo hatutaucheza kwa nidhamu na discipline. Mimi ugomvi wangu hata Stone Town nao wanajifanya hao masuperstar, wamempita mpaka hata Abdalla Isa. Sasa nidhamu ni kitu kwa mie muhimu sana. Niko tayari kusaidia kutoa mchango, na mheshimiwa hapa Wabaza wapo, na nimeshawapa masharti yangu ninayotaka ili tuweze kudumisha mchezo.
Kwa upande wake Fuadi Rashid ni nahodha timu ya Stone Town Sports Club na hapa anaelezea furaha kubwa ya mabingwa wa basketball Zanzibar.
Inatupa hamasa nzuri sana kwa sababu tunaona kwamba tuliukosa sana ubingwa kwa miaka kama mitatu au minne. Sasa safari hii tumeupata, kwa hiyo inatupa hamasa kwamba tunajiandaa kwamba tuweze kuchukua ubingwa tena, na tunaandaa vijana kwa sababu ukitizama timu yetu imejengwa na vijana wa rika tofauti. Kuna ambao wazee kidogo tunaweza kusema, na kuna vijana kidogo afadhali.
Tunamshukuru mgeni rasmi, Katibu Mtendaji Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar.
Kwa hiyo sasa hivi tunatengeneza kwamba tumechukua ubingwa, kwamba tunatengeneza timu ambayo ya vijana wadogo zaidi.
Usiku mwema.
Zawadi zilizokabidhiwa na wachezaji hao ni ngao maalum pamoja na vyeti kwa wachezaji na viongozi wa timu hiyo kwa kuendeleza historia ya timu yao. Nikiripoti kwa habari za michezo na burudani, Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.